Ndugu viongozi wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam, ndugu vijana wenzangu na Watanzania kwa ujumla, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu zangu, nianze kwa kujitambulisha. Ninaitwa Mabula Marco Mabula, ndiye katibu wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu, tupo mahali hapa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dhati kwa kauli yake aliyoitoa Oktoba 14, 2024 jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, tukiwa tukiadhimisha miaka 25 ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Rais alikuwa akihitimisha wiki ya vijana, lakini pia tulikuwa tukihitimisha kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru ambao ulikuwa unatimiza miaka 60 tangu uanze kukimbizwa. Ndugu vijana wenzangu na Watanzania kwa ujumla, kupitia hadhara ile, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema nasi vijana, akitambua mchango mkubwa wa vijana katika siasa za nchi, akitambua mchango mkubwa wa vijana katika shughuli za maendeleo ndani ya nchi yetu. Kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuja wakati muafaka kwetu sisi vijana, hasa ikizingatia kuwa vijana wa nchi hii tunapitia changamoto nyingi sana. Na katika nchi hii Mheshimiwa Rais alitambua kuwa kundi la vijana lina idadi kubwa ya watu ambao ni zaidi ya 60% kupitia sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022. Ndugu wa Tanzania, Mheshimiwa Rais kupitia hadhara ile CCM Kirumba Mwanza alizungumza na kusema kuwa anahitaji kukutana na kundi la vijana, atueleze ni nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya kwa ajili yetu sisi vijana, lakini mipango ya baadaye kama vijana serikali yake imejipanga vipi kutatua changamoto zetu. Nasi leo tukasema si vibaya kutambua kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumpongeza kwa hatua hii, kwani tunatambua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu aingie madarakani ameshakwisha kuzungumza na vijana. Ikumbukwe Juni 15 mwaka 2021 akiwa jijini Mwanza katika viwanja vya Nyamagana, Mheshimiwa Rais alizungumza na vijana. Naomba ninukuu alisema nini kuhusu vijana. Mheshimiwa Rais alisema kuwa vijana ndiyo kundi lenye nguvu kufanya kazi na ndiyo maana wanaitwa nguvu kazi ya taifa. Ni watu wenye ubunifu, ni watu wenye uthubutu, ni wajasiri na ndio waliobeba maono na matarajio ya taifa kwa sasa na siku zijazo. Aliendelea kusema hakuna taifa lolote duniani linaloweza kusonga mbele bila kutegemea vijana wake. Lakini hakuishia hapo. 2021 Mheshimiwa Rais tukiwa jijini Mwanza Oktoba 14 katika uwanja wa CCM Kirumba, Mheshimiwa Rais alisema, naomba ninukuu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazielewa changamoto zinazowakabili vijana, na kwa kushirikiana na wenzenu serikalini tunakwenda kuzifanyia kazi changamoto zinazowakabili ili tuhakikishe ya kuwa mnafanya kazi zenu mkiwa salama. Aidha, nitatafuta nafasi tukae nanyi tuwaeleze tulioyafanya, mipango ya baadaye ambayo tunaipanga kwenu ninyi vijana. Kama ambavyo mkiwa mkisema alipo mama nanyi mpo, nami nataka niwaambie walipo vijana na mama na serikali yake ipo kwa ajili yenu. Hii ni kauli ya mkuu wa nchi, ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwetu sisi hii kauli hatujaichukulia kwa udogo kama vijana wa nchi hii. Tunatambua Rais Samia amekuwa na mwendelezo wa kukutana na makundi mbalimbali, amekutana na wazee, amekutana na makundi ya vijana, lakini ameendelea kutupa kipaumbele vijana wa nchi hii kwenda kuzungumza na kutusikiliza. Nasi tukasema ipo haja ya kuja hadharani kwa kumpongeza na kumpa mkakati wa sisi vijana namna ambavyo tunaweza tukafanikisha jitihada zake zikafanikiwa.
Ndugu wa Tanzania, hasa vijana wa nchi hii, sisi vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam tumeitafakari kwa kina kauli hii ya Mheshimiwa Rais, tukaona tuna haja ya kuja kueleza ni upi umuhimu na mkakati wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kukutana na vijana wa nchi hii. Ndugu vijana wenzangu, mkutano huu ni fursa ya kipekee kuimarisha mahusiano kati ya viongozi wa juu wa serikali katika nchi yetu na kundi hili muhimu lenye uwakilishi mkubwa wa wananchi katika nchi yetu, ambao kwa kiasi kikubwa vijana hawa wameathirika na masuala mbalimbali kama ukosefu wa ajira, changamoto za elimu na nafasi ndogo za uongozi. Hivyo vijana wanahitaji kushirikishwa kikamilifu katika ajenda za kitaifa. Tunahitaji mkutano huu kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameonyesha dhamira ya kukutana vijana ufanikiwe kwa weledi mkubwa, na ikiwezekana sisi tunapendekeza mkutano huu ufanyike haraka kwa kuzingatia makundi yote ya vijana nchini ili kuhakikisha ajenda za vijana zinaingizwa moja kwa moja katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25 2030 ambayo tunaamini hivi karibuni Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuanza zoezi la kuandaa ilani hiyo. Ndugu wa Tanzania na vijana wenzangu, tunapendekeza kuwa ajenda za vijana zijikite katika maeneo makuu matatu ambayo ni muhimu na ni msingi wa kujenga taifa sawa. Pendekezo letu namba 1, ajira. Serikali inapaswa kuunda sera zinazowezesha vijana kupata ajira na kujiajiri kwa urahisi, ambapo tunapendekeza kuwa kupitia teknolojia ya kidigitali, kilimo, viwanda na sekta ya huduma ni maeneo yenye fursa nyingi zinazoweza kuwanufaisha vijana wengi nchini. Elimu bora. Vijana tunahitaji elimu yenye viwango vinavyoendana na mahitaji ya soko la ajira la sasa. Tunaomba mfumo wa elimu uendelee kuboreshwa kwa ngazi zote kwa kuzingatia mbinu shirikishi na za kisasa, kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kusisitiza kuboresha mitaala ya ngazi zote ya elimu ili kuwajengea uwezo vijana wa nchi hii kuweza kujiajiri na kuweza kuajirika. Lakini pia tunapendekeza uwepo ushiriki mkubwa wa vijana katika masuala ya uongozi, kwa maana ya kuwa tuna kundi kubwa la vijana katika nchi hii. Vijana wanatamani kuwa sehemu ya maamuzi serikalini, na hivyo tunatamani kuona nafasi kubwa zaidi kwa wao kushiriki katika shughuli za kisiasa na nyanja zingine ikiwemo shughuli za maendeleo, kwa sababu tunaamini vijana ni kundi kubwa katika nchi hii. Ndugu vijana wenzangu na Watanzania kwa ujumla, katika nchi nyingi duniani vijana wamekuwa nguzo muhimu katika harakati za kisiasa, utawala na maendeleo katika jamii. Mfano mzuri, Nelson Mandela akiwa nchini Afrika Kusini alianza harakati za kupigania uhuru wa taifa lake akiwa kijana mdogo. Hatimaye alifanikiwa kuongoza taifa lake katika kipindi kigumu na kuleta maridhiano katika taifa lake. Tunathamini na tunatambua yapo mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali yanayoendelea kupigania haki za vijana wa nchi hii. Ndugu zangu, mashirika mengi duniani yamekuwa mstari wa mbele yakiongoza kampeni ya kutetea haki za vijana. Kwa mfano, The United Nations Youth Strategy inalenga kutengeneza mazingira bora kwa vijana kushiriki kamilifu katika shughuli za maendeleo na uongozi. Lakini tunatambua yapo mashirika yasiyo ya kiserikali kama vile Save the Children na Amnesty International, nayo pia yamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa vijana wanapata haki zao za msingi na hususani elimu, ajira pamoja na usawa wa kijinsia. Ndugu vijana wenzangu, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia na dhamira ya dhati ya kukutana na sisi vijana, tunaamini kupitia kikao hicho Vijana watapata kuelewa historia ya nchi yao. Tunaamini vijana watakumbushwa tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Tangu tupate uhuru, Chama cha Mapinduzi kimekuwa na historia ya kutegemea nguvu kazi ya vijana katika harakati zake za kisiasa. Wengi wakipigania uhuru walikuwa ni vijana waliojitolea kupigania haki za nchi yao na kujenga taifa jipya. Kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hadi viongozi wa sasa, vijana wamekuwa nguzo katika maendeleo ya kisiasa, kijamii na kiuchumi. Hivyo basi, tunaamini kupitia mkutano huu utatukumbusha sisi vijana kurudi katika historia ya nchi yetu na kuendelea kushiriki kamilifu katika maendeleo ya nchi yetu. Naomba nitumie wasaa huu kutoa wito kwa vijana wote wa Tanzania. Kwa niaba ya Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dar es Salaam, ninatoa wito kwa vijana wote nchini kuungana katika mpango huu muhimu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kufanikisha mkutano huu, kwani tunaamini ni fursa adhimu ya kuhakikisha mawazo yetu yanawasilishwa mbele ya viongozi wa juu na yanazingatiwa kwa kina. Huu ni wakati wa sisi vijana kuonyesha mshikamano, sisi vijana kuonyesha umoja na nia ya kujenga taifa lenye usawa, fursa kwa wote na lenye maendeleo ya kweli. Seneti ya wanafunzi ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam ipo tayari kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, hususan katika maandalizi ya mkutano huu muhimu unaotuhusisha sisi vijana. Tutajitoa kuwa sehemu ya juhudi mbalimbali kuhamasisha makundi mbalimbali ya vijana nchini kutoa mawazo yao na kutafuta suluhisho la kufanikisha malengo na madhumuni ya Mheshimiwa Rais ya kukutana na vijana wa nchi hii. Tumejipanga kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha maandalizi ya mkutano huu yanafanikiwa kwa weledi mkubwa ili tusimuangushe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwisho, napenda kurudia tena, tunampongeza kwa dhati ya moyo wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuonesha uongozi wa kipekee sana unaotambua na kuthamini vijana wa Kitanzania. Hatua hii ya kihistoria inayotoa fursa ya kujenga taifa jipya linalojali usawa wa kijinsia, kiuchumi na kijamii, hasa kwetu sisi vijana. Vijana wa nchi hii hatupaswi kupoteza nafasi hii, bali tunapaswa kutumia fursa hii ipasavyo kuimarisha nafasi yetu katika jamii. Na mwisho, si kwa umuhimu, naomba nitoe wito kwa vijana wenzangu. Natambua zoezi la kuandikisha taarifa zetu kwenye madaftari ama orodha ya wapiga kura katika serikali za mitaa umeshakwisha kufanyika. Naendelea kutoa wito kwa vijana na Watanzania kwa ujumla, ifikapo Novemba 27 tukajitokeze, tukachague viongozi watakao kwenda kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025 2030. Ninaamini vijana wa nchi hii hatutokosea kuchagua viongozi. Tutachagua viongozi wenye dhamira ya dhati watakaokwenda kubeba ajenda za vijana. Tukachague viongozi watakaokwenda kubeba ajenda za maendeleo na wala si majungu. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu vijana na ndugu wa Tanzania wote, mimi ninaamini vijana ni nguvu, vijana ni wamoja, vijana ni watu wanaopenda kujituma, vijana ni watu wanaopenda kusikiliza viongozi wao. Kwa pamoja tunaweza kuzishinda changamoto hizi zinazotukabili na kufungua ukurasa mpya wa maendeleo katika taifa letu.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.